Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kusomea magazeti ya michezo, na mezani kwangu siku ya leo ya Alhamisi nimekuandalia gazeti la Sayari, Sports Leo, Bingwa pamoja na Jangwani. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Na mezani kwangu nina gazeti la Jangwani, ndilo gazeti la kwanza kwa siku ya leo. Naambiwa vyuma vitatu vya mng'oa ngoma hivi hapa. Yanga yaikopa kiungo Singida United, Yanga yampeleka Kamusoko India. Habari nyingine ni Micho aiota Yanga kila kukicha. Nikigeuza kurasa ya nyuma gazeti hili la Jangwani, unaambiwa habari kubwa kabisa inakwambia haiwezekani, Sanchez ya Ozil hawaondoki. Habari hii inatokea huko London, England, na huo ndio mwisho wa gazeti hili la Jangwani. Mezani kwangu nina gazeti lingine ambalo ni Sports Leo. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa ya mbele inakwambia Yanga wamshtaki Ngoma TFF, mwenyewe atua dance na siri moyoni, na kuna picha hapa inamuonyesha Donald Ngoma. Sheria za kuzuia kupiga kichwa mpira yaja ni kutokana na madai ya kuwepo madhara kwenye ubongo. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Kabunda atoa masharti mazito kusajili Simba. Habari nyingine ni mageuzi makubwa Arsenal. Habari inapatikana ukurasa wa 24. Nikigeuza gazeti hili kurasa ya nyuma, habari kubwa inakwambia mageuzi makubwa Arsenal. Habari inatokea kwa London, England. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia wazee wa Manchester United wambana Mourinho. Habari inatokea kwa London pia. Na huo ndio mwisho wa gazeti la Sports Leo. Gazeti lingine nilokuwa nalo mezani kwangu ni Bingwa. Habari kubwa kabisa kurasa ya mbele inakwambia Busua mwaga mboga Yanga, awashangaa kumwaga kwa madai nidhamu, wakati mkorofi Ngoma anapeta tu Jangwani, amponda beki mkongomani, awanea huruma Yondani na Dante. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia hii ndiyo sababu ya Lukaku kuto kufunga. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Arsenal mmemsikia Griezmann, habari inapatikana ukurasa wa 9. Lipuli ya mzimisha mtu kibandani, habari inapatikana ukurasa wa 17. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine iliyokuwa nayo inakwambia Homogi huyo Dijuma kwa raha zake, na kuna picha hapa inamuonyesha Joseph OMOG pamoja na Dijuma. Habari hiyo unaweza ukisoma zaidi ukurasa wa 2. Jina la Juuko la tua Yanga, habari inapatikana ukurasa wa 2 pia. Nikigeuza kurasa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari nyingine inakwambia David Luiz aingia rada za Real Madrid, habari inapatikana ukurasa wa 9. Habari nyingine unaambiwa Manchester City kumtia kitanzi Sane, habari inapatikana ukurasa wa 9. Tyson ataka bondia mwenye jina, habari inapatikana ukurasa wa 23. Na tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inakwambia Ribery Mura warejea kikosini Bayern. Habari nyingine ni eti hii ndio sababu ya Lukaku kuto kufunga. Habari inatokea huko London, England, na unaweza kusoma zaidi ukurasa wa 23. Nikisomea kwa ufupi, unaambiwa kocha Mourinho amesema kwamba striker wake Romelu Lukaku anahitaji kupata mkataba. Na habari hii ndio inahitimisha gazeti hili la Bingwa. Mezani kwangu nina gazeti la mwisho kabisa ambalo ni Sayari. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa mbele nakwambia Mwigulu Nchemba atibua dili la Asante Kwasi Simba, na kuna picha hapa inamuonesha Mwigulu Nchemba pamoja na Asante Kwasi. Yanga ibeba Manchester United, vyuma vimekaza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na habari nyingine ni vurugu Kenya za ikimbiza Zimbabwe Challenge, Midimao Kamba Ndemla, da maskini Tabani Kamusoko. Nikigeuza kurasa ya nyuma gazeti hili la Sayari unaambua Ashiri Yanga ibeba Manchester United Spurs Charlie. Habari inatokea huko London, England. Na habari nyingine niliyokuwa nayo ni ratiba ya kombe la dunia kesho, tiketi za gombewa. Habari hiyo ndio inatuhitimishia gazeti hili la Sayari na ndio mwisho wa magazeti kwa siku hii ya leo. Na hadi kufikia hapo niseme sina la ziada mtazamaji. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kututembelea Shutikali TV katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Mchezo ni furaha na unatukutanisha pamoja.